Maka katoka huko kahama, kahamia Madina. Alipokuja kakuta wameota mizizi Mayahudi pale Madina. Wao wananyonya kila kitu katika vitu vya Madina, uchumi wao, heshima zao, utamaduni wao, kila kitu kinaendeshwa na Mayahudi wachache. Miamala yote ya kibiashara ni ya kiharamu haramu tu, mambo ya riba yameshamiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni very good administrator, kiongozi wa aina yake. Hakugombana na Mayahudi, hakuwapigia milango kwenye majumba yao, hakutoa mikutano ya hadhara. Yeye kaingia pale, kapokelewa na wenyeji wake Ansar, akaanza tu kupanga vizuri mpango wake wa kuendesha endesha shughuli zake za uongozi. Kajipanga vizuri, hili haramu, hili msifanye. Kile alichokifanya Mtume kwenye administration yake kilikuwa kinawabomoa kila aina ya ubomoaji Mayahudi, wakawa wanamchukia. Alipoharamisha riba tu, kaweka matatizo makubwa ya kiuchumi kwenye uchumi wa Mayahudi. Kwanza kawaunganisha tu waliokuwa wanahasimiana, akawaambia nyinyi ni ndugu. Kule kuelewana tu kwa wenyeji ikawa ni pigo la aina yake kwa Mayahudi. Sema hawa watu tena hawatawaliki tena sasa. Kwa hiyo ukisikia wanamchukia Muhammad, wanamchukia kwa mengi, mpaka leo wanachuki naye. Kawapatanisha wenyeji, wakapatana. Akawaongoza katika ustaarabu, mambo mengi yale ya haramu akawapigia marufuku na wakamkubali. Sasa Mtume hakugombana na Mayahudi kwa vita. Yeye kapanga tu utawala wake vizuri, akaleta hali nzuri ya maisha kwa watu. Basi wale Mayahudi waliozoea kuwanyonya wenyeji wakawa hawanyonyeki tena. Sasa hapo ndo wakaanza chuki zao, wakamfanyia vituko mpaka wakabidi wakimbie wao wenyewe. Mtume hakupigana nao vita, vita baridi tu vilitokea, wakashindwa kukaa Madina na wakakimbia. Kwa hiyo sababu ya kushuka hii afatatmauna an yu'minu lakum ni kwamba hawa wenyeji wa Madina Ansar walishazoea kukaa kwa wema, kwa ujirani na Mayahudi kwa muda mrefu, wengine ndo wafadhili wao. Sasa kwa sababu hiyo, kanu hulafaa lilyahudi, walikuwa ni watu wanaoishi chini ya himaya za Wayahudi, wengine ni majirani yao wema, wa bainahum, na baina yao wenyeji na Mayahudi jiwarun, kuna ujirani. Na Muhammad alhamdulillah ikawafunza haki ya jirani, wakawa wanatendeana vyema kiujirani, wenyeji Ansari na Mayahudi. Na tena jengine lililokuwepo, waradhaa, walikuwa ni ndugu wa kunyonya. Zamani kama tunavyoelewa, walikuwa wana utaratibu wa kunyonyeshea na watoto wa Arabu. Anaweza kuzaa mama, lakini akasema mwanangu nataka akalelewe na kabila fulani, atakwenda huko na atapata mnyonyeshaji, analipwa mnyonyeshaji, anamnyonyesha. Na Uislamu ulivyokuja ukaweka sharia, ndugu yako wa kunyonya ni ndugu yako, tena hamstahiki kuoana kama ni mwanamke na mwanamme. Kwa hiyo wenyeji Ansari na wale Mayahudi walikuwa wana kila sifa ya ukaribu. Walikuwa ni hivyo, wengine wadhamini wao, wengine walikuwa ni jirani zao, wengine walikuwa ni ndugu zao wa kunyonya. Mwenyeji Mwarabu lakini kanyonya kwa mama Myahudi, au Myahudi kapeleka mtoto wake kwa Mwarabu kunyonyesha. Walikuwa wana udugu kama huo wa kunyonya. Wakanu, na walikuwa yawaduna, wanatamani, wana mapenzi makubwa wale wenyeji wa Madina, walikuwa wanatamani na wanapenda lau aslamu, lau wale jamaa zao, jirani zao, ndugu zao wa kunyonya, lau wangeliwasaidia wakaslimu. Walikuwa wanapenda waje kwenye Uislamu. Sijui kama tunaelewana. Hiyo picha imepatikana. Mapenzi yao ya ujirani, ihsani waliofanyiana kwa siku nyingi, wengine ni ndugu wa kunyonya. Sasa kila mtu mwenye wake alikuwa anampenda amfahamishe Uislamu na aslimu. Anafanya jitihada inayowezekana na elimu yake yote aliyonayo. Mwarabu wa Madina anataka ndugu yake wa Kiyahudi aslimu. Walijitahidi sana maskini kutaka ndugu zao hawa wa Kiyahudi wasilimu, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana kumfanya Yahudi asilimu, ngumu mno. Faanzala Allahu Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu ndo akateremsha hii aya, afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi ndo bado mpaka leo mnatamaa kuwa watakuaminini hawa? Maana.